Hadithi ya Cinderella na Njiwa wake. Hapo zamani katika nchi ya mbali kulipata kuzaliwa binti mmoja mrembo sana. Binti huyo aliitwa Cinderella. Cinderella aliishi yeye pamoja na bibi yake. Na hii ilitokea hivyo kwa kuwa wazazi wake na Cinderella waliweza kufariki angali Cinderella akiwa mchanga. Bibi Cinderella hakuwa na kipato kikubwa, bali kipato chake chote alichokipata alikitumia katika kumvisha mjukuu wake na kumlisha mjukuu wake. Hivyo Cinderella akaweza kunawili kweli kweli, na hii yote ilikuwa ni juhudi kubwa aliyoifanya bibi yake. Na Cinderella hakika alimpenda sana bibi yake.
Bibi, nashukuru sana kwa kunilea toka nikiwa mdogo mpaka sasa ni binti mkubwa. Hakika sina cha kukulipa kilicho kikubwa zaidi ya kukuombea kwa Mungu aweze kukupa umri mrefu tena wenye kuwa na mafanikio na faraja. Bibi, wewe ndio nguzo kubwa kwangu. Sijawahi kupata bibi mwenye ukarimu mkubwa kama wa kwako. Umenilea nikiwa kichanga mpaka sasa ni binti najielewa. Nakupenda sana bibi yangu, sitamani hata siku moja uweze kuondoka mbele ya macho yangu. Hakika bibi, ninakupenda mjukuu wako.
Cinderella mjukuu wangu, hakika mimi bibi yako nami nakupenda sana, lakini kwa sasa naona umri wangu umeanza kuwa mkubwa. Nimezeeka sasa, sina nguvu za kukuhudumia kama ilivyokuwa mwanzo. Mjukuu wangu, lakini fahamu tu kuwa nakupenda, nakupenda sana mjukuu wangu. Baada ya mwongo mmoja kupita, Bibi Cinderella hali iliendelea kuwa dhoofu hali, na hii ilisababishwa kwa kuwa Bibi Cinderella alikuwa amekula chumvi nyingi. Hivyo maradhi mbalimbali yaliendelea kumnyemelea, na mwisho Bibi Cinderella alipoteza maisha. Hakika yalikuwa ni maumivu makubwa kwa mjukuu wake Cinderella. Na Cinderella hali ile ya upweke alikuwa hajaizoea hata mara moja, maana yeye alikuwa amezoea kuishi na bibi yake, na kilio kilikuwa kikubwa sana kwa binti huyu Cinderella. Bibi yangu mpendwa, umeniacha na nani mie? Nimekuzoea bibi yangu, niliishi pamoja nawe toka nikiwa kichanga mpaka leo binti mzima. Bibi, nipe kiliwazo kingine, kwa maana nimezoea kuishi na wewe bibi yangu. Bibi, sina mwingine wa kuweza kuishi naye jamani. Hatimaye usiku ukaingia. Cinderella naye akaenda kulala. Hakika alilala usingizi mnono sana. Na usiku wakati kalala, hakika aliota ndoto nzuri sana.
Alimuota njiwa alilokuwa amelishikilia ua katika mdomo wake, huku akizirusha mbawa zake kushoto na kulia. Njiwa yule alikuwa mzuri sana na alikuwa akitembea kwa madai yaliyokuwa makubwa. Hakika Cinderella ndoto ile alipenda sana. Cinderella alitafakari usiku ule kuhusu ndoto ile ya njiwa mdomoni mwake alolishika ua na akipaa angani, lakini hakuweza kufahamu maana ya ndoto ile. Ajabu iliyoje! Asubuhi kulipopambazuka, Cinderella alimkuta njiwa yule yule akiwa sebreni kwake. Hii ilikuwa ni ajabu kweli. Hakika ilikuwa ni ndoto iliyokuwa ikimaanisha ukweli. Cinderella, majibu na maswali yakawa mengi ya kutafakari.
Lo, hii ni ajabu kweli. Ndoto imegeuka na kuwa halisi. Jamani, njiwa huyu mzuri sana. Mwenyewe nilitamani kitu gani cha kuweza kuniliwaza. Sasa naona Mungu kakileta pahali hapa. Nitaishi naye njiwa huyu kwa kumpa mtama mwingi ili hala aweze kunenepa. Bila shaka ataweza kufurahia zaidi maisha yangu na yeye. Nampenda sana njiwa huyu.
Cinderella alifanya hivyo kila siku bila kuchoka, kwa kumpa njiwa yule mtama uliokuwa mwingi kweli kweli. Na njiwa yule alikula na kusaza. Afya ya njiwa yule iliendelea kuimarika kila uchwao, na njiwa yule akawa mkubwa kweli kweli. Cinderella aliishi na njiwa yule ndani ya miaka 3. Na siku moja Cinderella alienda kulala na kumwacha njiwa yule sebureni kama ilivyokuwa ada. Hakika Cinderella alipiga usingizi kweli kweli. Cinderella akamuota njiwa yule kwa mara nyingine, na zamu hii njiwa yule akiwa na ujumbe mzito.
Cinderella, wewe ni binti mkarimu sana. Nimekuandalia zawadi nzuri. Utaishi katika jumba la kifalme, jumba zuri kuliko majumba yote hapa nchini, Cinderella.
Asubuhi kukapambazuka, Cinderella akajikuta kwenye kibelenge kilichofanana na boga kilichokuwa kikikokotwa na farasi. Cinderella alikokotwa na kibelenge kile mpaka katika jumba zuri la kifahari ambalo hakuwepo mfano wake. Cinderella aliishi katika jumba hilo kwa raha mstarehe katika siku zote za maisha yake.